Anasema muulizaji hapa, je, inafaa kwa mwanamke aliyeolewa kujizuia kuzaa kwa njia za kisasa? Je, inafaa kwa mwanamke aliyeolewa kujizuia kuzaa kwa njia za kisasa kwa ajili ya kusoma elimu ya dini akichelea kushughulishwa? Allahu almusta'an. Hapa labda nizungumzie hili suala la kuzuia uzazi. Katika mambo hizi, katika kiistilahi wao wanazungumza, kuna suala linaloitwa tandhimu nasli na suala la tahdidu nasli. Tandhimu nasli ni kupanga uzazi, ikawa mtu anatumia vidonge au sindano au vitanzi, sijui kwa njia nyingine, lakini vidonge au sindano kwa lengo la kuzaa, kwa lengo la kuahirisha kuzaa. Ikawa atazaa mathalan mwaka huu, kisha kutokana na vidonge alivyovimeza au sindano aliyodungwa atazaa tena baada ya miaka 4, kwa maana kipindi chote hapo hatapata ujauzito. Hii ni tandhimu nasli. Na tahdidu nasli ni kuukata ule uzazi, mtu akafungwa kizazi kabisa, ikawa hazai tena. Katika sheria ya Kiislamu, katika kuyadurusu masala haya wanawachuoni, ikaeleza ya kwamba mambo haya kwa kuwa ni mambo ya kitiba ya kitabibu hayatajuzu, kwa sababu jambo hili, jambo la tahdidu nasli au tandhimu nasli, mambo haya hayatafaa kisheria, hayafai isipokuwa ikiwa kuna udhuru wa kisheria au dharura itakayompelekea mwanamke kujizuia kuzaa au kuchelewesha kuzaa. Ziko baadhi ya adhar, na twaona katika jamii zetu tabibu mukhtas aliyebobea katika jambo hilo, baada ya kumtazama mwanamke na afya yake alivyo, akatazama akaona kwamba huyu akiendelea kuzaa hivi karibuni pengine atapatwa na tatizo fulani kutokana na afya yake aliyokuwa nayo, kutokana na afya ile aliyonayo, akampa kwamba kwa ushauri basi asubiri angalau baada ya muda fulani, au kutokana na afya yake aliyonayo kuna hatari atakapopata ujauzito na kujifungua, hatari itakuwa ni kubwa kwake, kusalimika ni kudogo zaidi kuliko kuangamia au kupata madhara makubwa. Basi akiwa ni daktari mwadilifu alibobea katika jambo hilo, na kweli jambo hilo liko, hali hiyo inawezekana, basi ni vizuri akafuata utaratibu na ushauri wa kidaktari badala ya kumkhalifu daktari. Ama kuamua tu, kwa mfano mtu akasema mimi watoto wangu watatu wanitosha kwa sababu ya hali ya maisha, kama mbiu zinazopigwa hivi leo, watu wakahamasishwa kwamba watoto wachache wanatosha kwa sababu tukizaana sana dunia itakuwa na watu wengi, au maisha magumu, maisha magumu, utazaa watoto 6 7 kama wamama wa zamani, watoto 10, 11, alafu utawasomesha vipi? School fees zimekuwa ziko juu siku hizi, maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo watoto wawili watatu wa kutosha wewe. Ziko fikra hizo. Ikiwa mtu atafunga uzazi au atapangilia uzazi kwa fikra hizi, atapata madhambi. Si sawa sawa. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Pamoja na kwamba wale si bado hawajazaliwa, lakini wewe waogopa njaa, wewe waogopa njaa. Ni fikra ambazo haziendani na mtu aliye na tauhid. Kwa hiyo si jambo sahihi. Na wengine wanawacheka wale wanaosema kila mtoto anakuja na riziki yake. Nakana huyu jamaa Mswahili kweli kweli, huyu ajizalia ovyo tu, azaa kizamani. Na wewe waona haya. Hata ukienda kule kituo cha afya au zahanati, hospitali, mke wako mimba ngapi ile, kama ni mimba ya 7 au 6, waona haya kwamba watakuzogoma. Wasikuzogome, kuwa na msimamo. Kama wewe waogopa njaa, Kaa pembeni, niache mimi na maisha yangu. Sikuna uhuru, sio? Niacheni na uhuru wangu. Tutazaa watoto 15, 20, acheni tuzae. Wewe unaogopa school fees, mimi naweza kuipata. Una wasiwasi gani? Jiaminishe bana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Usiogope maneno ya watu. Kwa hiyo fikra hii haiwezi kumjia Muislamu salafi. Ni fikra za awamu, fikra za watu ambao hawana tauhid, hawajaujua Uislamu, watu waliovurugwa. Ile brainwash imepatikana kwa akili zao zimevurugwa. Usiwasikilize watu hao, kwa sababu kuna kampeni za taghsilu dimagh, kutaka kuleta mambo ya magharibi, mambo ya magharibi. Sisi kwa Waislamu tuna taratibu zetu na mila zetu na mifumo yetu ya kimaisha. Tuzaaneni. Najua kwamba taasisi za kiserikali na nyingine za kiserikali zinahamasisha watu wazae kidogo. Sisi tuko kinyume na hilo, tuzaeni sana. Kwa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tanakau takthuru. Sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, oaneni ili mpate kuwa wengi. Si katika neema za Allah, wayumdidukum bi amwali wa banin, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezeeni nyinyi kwa kuwapa mali. Mbona mali mwazitaka? Na watoto, wapokeeni watoto wenu. Kwa hiyo suala hili la Muislamu eti apanga uzazi au atakukata kizazi kwa sababu ya elimu, elimu ipi hiyo? Hili ni jambo linapingana na fitra, linapingana na maelekezo ya Kiislamu. Wewe dada wa Kiislamu, wewe zaa. Labda kama umepata ushauri kutoka kwa daktari bingwa katika jambo ulilokuwa nalo, katika hali uliyokuwa nayo, baada ya vipimo ikagundulika kwamba wewe una maradhi fulani, hutahimili kuzaa mfululizo miaka miwili, miaka miwili, hutaweza wewe, ila baada ya kupata muda mrefu, basi hilo pia litatazamwa kwa misingi yake. Ushauriane na mume wako, mkae, mpange, mjadiliane, alafu mtaangalia njia ya kufanya. Hata kwa kufanya azli, mume za kufanya azli au kampa ushauri, mimi sitaweza kuzaa kila baada ya mwaka au baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu, sitaweza. Ongeza mke mwingine, kaoe mdogo ambaye atakuzalia watoto. Sio kusoma elimu wewe, ndio elimu inavyokuelekeza. Basi mpe ushauri, msaidie katika ile jamaa, aongeze mke mwingine apate watoto. Naishia hapa wewe. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah atubariki sote.